Hapa kuna herufi X, kuna jumlisha na kuna sawasawa. Unapoachana na mpenzi wako anabaki kuwa X. Kama ni mchezaji tunasema hayupo kwenye mipango ya msimu ujao. Ina maana hii tunaifuta hii X, tunabakia na nini? Jumlisha pamoja na sawasawa. Hii jumlisha hii ina maana utaongeza mchezaji mwingine kwa ajili ya msimu ujao. Sasa kama umemwacha mpenzi wako na ukamwita X na X ushamfuta kwenye mipango ya msimu ujao, hii hapa sasa nizidisha, ina maana utaongeza mpenzi mwingine. Baada ya kuongeza mpenzi mwingine, tunakuja hapa kwenye sawa sawa. Ina maana ni kwamba baada ya kumuongeza hapa kwenye sawa sawa, lazima na yeye utafanyaje? Utamwacha. Kwa hiyo wewe mdada ambaye uko kwenye penzi jipya, zingatia sana hapa kwenye sawa sawa, yaani sawa sawa na wewe utafanyaje? Utaachwa.
Bas, mekwisha.